Mambo vipi? E bwana, hii ni 9 Disemba mwaka 2021. Bwana, siku kama ya leo miaka ya nyuma, unajua mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru chini ya viongozi wetu nguli ambao walifanya vizuri zaidi. Na leo tukiwa live maeneo ya Kimbiji Pwani na kuletea update nyingi ambazo leo ikiwa ni final ya miaka 60 ya uhuru. Tunajivunia uhuru na sasa hivi tuko na awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nazungumzia maendeleo mengi, kuzungumzia hapa katikati kipindi kabla hajapata uhuru tulikuwa tuna shule 3000. Umeona? Mpaka sasa hivi tuna shule nyingi zaidi. Kuzungumzia takwimu ya haraka haraka kwamba tuna shule zaidi ya 500,000 na kitu. Kuzungumzia shule za sekondari, kuzungumzia shule za msingi ni nyingi zaidi. Na yote ni mapigano ambayo ya viongozi wetu walijitoa katika hili na kusababisha mambo mengi ambayo yanaendelea. Na leo ikiwa Kimbiji Pwani kwamba tunazungumzia kwamba hii ni sehemu ambayo imetulia zaidi kiasi kwamba vitu vingi zaidi. Kipindi cha nyuma ulikuwa mji ambao ulikuwa sio wa kukaa watu, lakini sasa hivi watu wamekaa kutokana na hali maendeleo na uhuru, watu wamejipatia maeneo mengi na wanaishi vizuri zaidi. Vile vile ukizungumzia swala sakata la ajira, utumishi wa umma, unazungumzia ajira nyingi ambazo zimepatikana. Kipindi cha nyuma ambapo ajira zilikuwa ni chache, sasa hivi ajira ni nyingi ambazo zimetokea, na hii yote ni kwa sababu ya viongozi wetu walikuwa wamejitolea katika hili, na sakata hili la uhuru lipo miongoni mwa watu wote ambao wanatakiwa kufanya ushirikiano zaidi ili kuweza kuboresha amani na uhuru na ushirikiano tuenzi zaidi. Kumbuka kwamba kuenzi juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan hasa katika sakata la ajira, vile vile anajitolea mambo mengi zaidi. Kuzungumzia anajitoa sana katika kwenda nchi za nje ili kwenda kuleta maendeleo. Kuzungumzia swala la uwekezaji, yupo kipaumbele zaidi kuleta uwekezaji mwingi ambao unaendelea mitaa ya nani. Na hapa na kuna exclusive kidogo ambayo tutapiga story baadaye na mmoja wa mkazi wa Kimbiji. Vile vile kwamba tukiendelea na exclusive interview kupitia miaka 60 ya uhuru, nazungumzia Tanzania bara. Bwana, na hapa tunaendelea kupiga story nyingi zaidi. Kauli mbiu kumbuka kwamba miaka 60 ya uhuru na kazi iendelee na mama yetu Samia Hassan, bwana rais wa awamu ya sita ambaye anaupiga mwingi. Bwana, hapa na exclusive interview na hapa kuna wenyeji ambao wapo naishi hapa Kimbiji. Nazungumzia miaka 60 ya uhuru
na kazi iendelee Mama Samia.
Bwana, miaka 60 ya uhuru na kazi iendelee bwana, ni kauli mbiu ambayo imepewa kipaumbele zaidi. Na hapo kuna dada ambaye yeye ni mkazi wa Kimbiji. Sasa hizi hapa dada.
Salama kwema.
Kwema, bwana, ni mkazi hapa Kimbiji, tuna miaka mingapi tangia uwe hapa Kimbiji?
Mimi na miaka 10 hapa Kimbiji.
Bwana, unazungumzia miaka 10. Kipindi cha nyuma hapa usafiri ulikuwa ni shida zaidi kiasi kwamba watu wanatembea kwa miguu mpaka huku kufika huku na zungumzia mapole ilikuwa ni mengi kiasi kwamba wadudu kama simba ilikuwa ni kawaida. Unazungumzaje sasa hivi?
Sasa hivi bana tunashukuru kwa sababu barabara yani ni nzuri, imetengenezwa safi sana, ila tena tunaomba tu kuboresha tena lami iwekwe.
Ah, okay, unazungumzia swala la lami vile vile. Hebu zungumzia Kimbiji. Kimbiji ni inasifika sana na ulimaji wa zao gani hapa?
Ulimaji wa bamia.
Ulimaji wa bamia.
Ndio.
Je, kuna miundombinu ya barabara? Je, ni kuna makampuni ambayo yanafanya vizuri zaidi? Ukizungumzia Africable, Rock Cement ni kampuni ambazo zinafanya vizuri hapa, lakini ni kampuni chache ambazo zimewekeza hapa kiasi kwamba kuna maeneo makubwa ambayo bado hawajapata wawekezaji. Je, una kitu gani cha kuambia ili wawekezaji waje wengi zaidi? Ukizingatia mama yetu Samia Suluhu Hassan sasa hivi anatembea nchi mbalimbali ukizungumzia kutaka kufuata wawekezaji ili waje kuwekeza zaidi. Na ukizungumzia kwamba swala la utalii limepewa kipaumbele, ukizungumzia Mama Samia amekuwa akipiga picha nyingi vile vile video kuchukua na kusambaza nchi mbalimbali ili kuwekeza wawekezaji waje kuwekeza hapa. Je, una kitu gani cha kuambia ili wawekezaji waje kuwekeza hapa Kimbiji?
Sisi tunasema tunapenda sana waje kuwekeza ili tuje tupate ajira.
Okay, sawa. Nazungumzia uchumi wa ambao tumekuwa uchumi mkubwa zaidi. Kiasi kwamba nchi yetu imepiga maendeleo makubwa na kuondoa umaskini, vile vile kuzungumzia swala la elimu, elimu imepewa kipaumbele kiasi kwamba kusoma ni bure, vile vile kwamba juzi kati hapa unazungumzia waziri wa elimu, unazungumzia Joyce Ndalichako, yeye amepitisha sheria kwamba wanafunzi ambao waliopewa mimba wanaruhusiwa baada ya kujifungua wanaruhusiwa kurudi shuleni. Je, unazungumzaje ukiwa wewe kama mzazi?
Mimi kama mzazi na mimi nalisikia hilo naliafiki kwamba wanafunzi waliopewa mimba basi wakishazaa warudi shuleni.
Bwana, unazungumzia usawa wa jinsia. Je, unaonaje katika miaka 60 ya uhuru? Unazungumzia usawa wa jinsia kati ya unazungumzia kipindi cha nyuma kwamba wanawake walikuwa wakinyanyaswa, lakini sasa hivi kwamba mama yetu Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia katika utawala huu ameonekana kwamba tayari amewapa ushavu wa wanawake kiasi kwamba nao wanajiamini kiasi kwamba hata kwenye kazi mbalimbali, darasa mbalimbali wapo. Ukizungumzia kama wakina Jokate Mwegelo, wana DC pale Temeke, unazungumzia wengine wengi ambao wanafanya vizuri zaidi. Je, unazungumzaje ikiwa kama mwanamke katika nyumba ya kijamii kiasi kwamba hata kama baba atakuwa yuko mbali amesafiri, unawezaje kupata uthubutu na kuilea familia? Je, unazungumzia usawa huu?
Mimi kwa kweli tunashukuru na Kidogo afadhali hata baba akiwa hayupo, wenyewe tunapambana maisha, mambo yanaenda.
Bwana, kupitia Mussa Desgner Online TV, miaka 60 ya uhuru na kazi iendelee. Bwana, kupa nafasi japo wasalimie watu watatu.
Wa kwanza namsalimia kakaangu Ibrahim Sagondo akiwa Handeni Usanga. Mbili, namsalimia kakaangu Hussein Mohamed akiwa Majoe kwa Ngozoma. Watatu, namsalimia mamangu mzazi akiwa Kitomondo.
Bwana, miaka 60 ya uhuru
na kazi iendelee.
Bwana, hii ilikuwa ni exclusive kutoka hapa Kimbiji Pwani. Bwana, kumbuka kwamba miaka 60 ya uhuru na kazi iendelee, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Kuzungumzia maendeleo, uchumi, viwanda, ajira, vile vile uwekezaji umekuwa kipaumbele zaidi na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kikubwa ni kwamba tumpe ushirikiano ili aweze kufika malengo yake, kiasi kwamba mwakani maendeleo yawe tele. Kuzungumzia barabara, ya CJA, kuzungumzia mambo mengi zaidi yanafanyika. Na hii ilikuwa ni exclusive interview kutoka hapa Kimbiji Pwani.